Pengine umesikia kuhusu meli za kijeshi za Urusi pamoja na submarine ambazo zimeshafika, ambao meli moja tayari imeshafika huko CUBA, ilifika Jumatano ya wiki hii, lakini pia itaelekea Venezuela kufika, lakini pia watakuwa wanafanya mazoezi ya pamoja na meli nyingine ambazo ziko njiani. Hizi zimetangulia tu, meli nyingine zitakuwa zinakuja nyuma, ambazo watakuwa wanafanya mazoezi ya pamoja sasa katika maeneo ya Caribbean Sea, ambao Caribbean Sea sasa ndio vinapatikana kama hizi nchi za CUBA, Guyana, lakini pia nchi kama hii ya Venezuela. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona na Venezuela na CUBA ni washirika wa karibu sana wa Urusi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa nini wanaenda, ni wa miaka nenda rudi, miaka mingi sana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa nini sasa meli hizi zinaenda hapo. Mbali na hapo, meli hizi wakati zinawasili, kubwa zaidi ilikuwa ni jinsi ambavyo wana mapokeo wananchi pale, ambao ni reaction, ambao walishangaa sana na wakasema ni meli ambazo ni kubwa sana. Meli ambazo ni kubwa sana. Sasa na mimi hapa ndio nikapenda sasa niwajuze katika ripoti ya leo na kuweza kuwaonesha meli hiyo pamoja na hii submarines zina sifa gani ambazo zimefanya mpaka wananchi wa CUBA wamezishangaa kiasi hichi. Kwa hiyo unaweza ukaona, tutaanza kwanza na hii meli, hii frigate. Frigate ni meli zina madaraja. Inaweza kawa ni frigate, inaweza kawa ni cruise, inaweza ikawa ni destroyer, kutokana na kazi yake ambayo inaweza kafanya au kutokana na aina yake ya majukumu ya vita maji, kwa sababu tunajua kwamba majini jeshi ambalo linapigana ni jeshi la maji, jeshi la wanamaji, ambalo ni jeshi la wanamaji wanakuwa ni Navy. Hao ndio wanakuwa wanapigana majini. Sasa meli hizi sasa zinakuwa zina majina yake kutokana na aina ya meli hiyo na kazi inayofanya kutokana na wenyewe wana majeshi ya maji ambao wanakuwa wamepatia majukumu hayo. Sasa meli hizi ndio kama nilivyosema, hii ilikuwa inaitwa Admiral Gorshkov Frigate ambayo imepewa jina sasa la shujaa huyu wa Kirusi. Huyu alifariki kama mwaka 1988 akiwa na umri wa miaka 78. Sasa unaweza ukaangalia meli hii kwanza ina thamani ya dola zaidi ya milioni 250 za Kimarekani. Meli moja zaidi ya bilioni 650 za Kitanzania. Kampuni ya Severnaya Verf, hii kampuni ya Severnaya Verf ya huko jijini St. Petersburg ndio ambayo imetengeneza meli hii. Mwaka 2006 ndio mradi huu ulianza, lakini meli hii inaingia kwenye maji na kukamishniwa kama meli ya kutumika na kampuni na majeshi ya maji ya Urusi ilikuwa ni mwaka 2018. Meli hii ina urefu wa mita 135, zaidi ya kiwanja kimoja cha mpira urefu na robo yake bila shaka na theluthi tuseme. Unaweza ukaona ni urefu mrefu kiasi gani. Haya, tunakuja tunaangalia kitu kingine ni kasi. Meli hii inaweza ikaenda kasi maximum au kasi ya juu zaidi ya kilomita 54.6 kwa lisaa. Meli huwa hazikimbii spidi kubwa sana kwa sababu ni nzito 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 sana, hazina spidi kubwa sana, na sababu ya huo uzito unaweza ukaona meli zinakuwa zina momentum kubwa sana. Momentum kubwa sana hiyo wana physics wanafahamu, waichukue, wanaelewa momentum waichukue hiyo. Lakini tunaendelea sasa. Meli hii inaweza ikatembea umbali wa zaidi ya kilomita 7400. Huo ndo umbali ambao meli hii inaweza ikatembea, ambao ni au kwa jina jingine unaweza kusema nautical mile 4000, ambao watu wa masafa ya meli, watu wanaosafiri kilomita nyingi huwa wanapenda sana kutumia kipimo hiki cha nautical mile. Lakini kwa sisi wengine ambao tumezoea kilomita, tubaki hapa hapa kwenye kilomita 7400 ndio inaweza ikatumia. Lakini pia inaweza ikatembea zaidi ya siku 30. Lakini meli hii ina mifumo ya rada mbalimbali, ina mifumo ya sensa. Lakini kwenye makombora, meli hii ina makombora ya Zircon, ina Onyx, ina Calibri na mengine. Lakini hii Zircon ndo ambayo inabeba uoga mkubwa sana wa hii meli, na iangalie kwa jicho la tofauti, kwa sababu Zircon sio kombora la kawaida. Zircon ni hypersonic missile, ni moja ya yale makombora hypersonic kama Kinzhal na Zircon ambayo nimekuwa nikiyataja. Ila hii Zircon ni moja ya yale makombora sasa ya Russia ambayo aliyagundua, ambayo ni hypersonic na ni hatari, na ameshatumia hii mara moja Ukraine ambayo ilipigwa kutokea kwenye meli hii.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni makombora hatari kiasi gani. Lakini pia kuna meli hii ina sehemu ya kukaa helikopta ambayo ni tunasema ni helipad. Ina sehemu ambayo inapaki helikopta moja ambayo ni KA-27. Hii sio tu helikopta mradi, ila ni zile Apache, ni zile helikopta maalum kwa ajili ya kushambulia, yani attacking helicopter, helikopta zinazoweza kushambulia. Lakini injini yake ni injini ya diesel na injini mchanganyiko wa injini ya diesel, lakini pia ina injini ya gesi. Kwa hiyo zote zinaweza kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo unaweza kuona ni meli ambayo ina mfumo gani, na meli hii ipo kwenye jamii sasa au kwenye mradi wa pamoja ambao ulikuwa unatakiwa kutengeneza meli zaidi ya 10, lakini mpaka sasa hivi zimekamilika meli 5. Nyingine sasa zikiwa zipo kwenye utengenezaji. Kwa hiyo unaweza ukaona ni meli ambayo ni kubwa kiasi gani. Lakini kama nilivyosema, ni meli ambayo inaweza kupiga makombora ya masafa marefu kama haya Zircon. Lakini pia mbali na hapo kuna kitu kingine cha msingi kabisa ambacho nitamalizia, ni meli hii ina uwezo wa kufanya zile zinaitwa anti-submarine warfare, kuweza kuzitafuta na kuzipiga submarine nyingine. Kwa zinawezaje meli kufanya hivi? Kwa sababu meli zote duniani za meli, masubmarine yanatumia mfumo wa sona. Mfumo wa sona ni mfumo wa kutuma sauti maalum chini, ambazo zile sauti kuna sensa maalum ambazo zinaweza zikafuatilia zile sauti, zikishagonga, yani sauti zile zikishaenda kule wanapozituma watapokea majibu ya zile sauti, ambao ni mfumo wa reflection ya hayo mawimbi ya sauti yatakapotoka kule, wanaweza wakajua kitu hicho kuna kitu kama kuna mwamba, wanaweza wakajua kama kuna meli nyingine. Hii ndio mifumo ambayo mifumo ya sona inavyofanya kazi. Hata submarine zenyewe zinatumia mifumo hii, zinapiga mawimbi, zinaweza zikajua kama mbele kuna submarine nyingine, au kama hivi nimesema juu kuna meli nyingine, au kama hiyo meli nayo ni mifumo hii ya sona. Kwa hiyo meli hizi zimewezeshwa na zinaweza zikapambana. Pia sikusema tu, lakini pia zina makombora ya torpedo, zina makombora ambayo sio torpedo yani, zina makombora haya ya Onyx yenyewe nimeyasema. Kwa hiyo sasa tunakuja tunamalizia na Kazan, hii submarine ambayo imewashangaza pia wana CUBA. Hii submarine ikoje au ina uwezo gani ambao paka imeongelewa sana? Kwanza ni nuclear power submarine. Nuclear power submarine inamaanisha ni sio kwamba ina mabomu ya nuclear. Kweli inaweza ikabeba mabomu ya nuclear, lakini hii nuclear, hii Kazan yenyewe kazi yake sio kubeba, kulipua. Tusichanganye, nilisemaga siku moja, nilisema kombora wana makombora yao, nilisemaga siku moja kwamba Warusi wana makombora yale ya Bulava. Katika moja ya makombora yao mengi ambayo ni nuclear, yanaweza yakabebeshwa vichwa vita au warheads za nuclear, ambayo yani yakabeba milipuko ya nuclear. Ni yale makombora ya Bulava ambayo tuliyaelezea. Ni makombora ya Bulava yanaweza kayapiga umbali wa zaidi ya mita 800, mita 8,000. Sasa kwenye hizi mita 8,000 ambayo makombora ya Bulava yanaweza kapiga, yanabebwa na submarine ambazo ni tofauti kabisa na hizi. Hizi ni submarine ambazo zimepewa kazi kama hii kuescort, kwenda kuandaa mazingira kwanza, lakini na kufanya mashambulizi yale ya wastani, kwa sababu ukiangalia anabeba silaha za kawaida tu, Kalibri, Torpedo, Igla, Zircon yenyewe, Onyx. Kwa hiyo ni makombora ambayo ya kawaida, yani sio mazito sana, unaweza ukaona. Lakini urefu wake sasa, hii yenyewe ni mita 139 na yenyewe ni ndefu, sio kitu kidogo. Kwa hiyo unaweza ukaona ilivyokuwa kazi kubwa kiasi gani kuwa na mdude kama huu. Ni nchi mpaka iwe imeendelea sana ndio inaweza ikamiliki vitu kama hivi. Lakini unaweza ukaona range ya umbali inaweza ikaenda ni unlimited kwa sababu inatumia nuclear. Mashine mitambo ambayo inatumia nuclear kwenye uzalishaji, iwe submarine iwe meli, inaweza ikaenda umbali mrefu sana, hata miaka miwili paka imalize ile nuclear. Tofauti na mafuta yanaweza kaisha tu labda ndani ya mwezi, ndani ya miezi miwili, lakini nuclear ikiwa kitu nuclear powered kitatumia ile nuclear kwa muda, nishati ya nuclear ambayo nimekuwa naiongelea, yani inatumia yale madini ya uranium, itatumia kwa muda mrefu sana pasina kuwa imemaliza ile nishati. Nishati ambayo inakuwa ni very reliable, yani ni nishati ya uhakika sana unapoongelea mambo masuala ya nishati. Kwa hiyo sasa tunatoka hapo tunaangalia Russia wana nguvu gani? Ukiangalia hii submarine ndo kama hivyo nilivyosema, Kitu labda cha mwisho ambacho sijakisema ni hii submarine ya Kazan au K561-5. Russia walikuwa wana mpango wa kuwa nazo hizi 10, lakini mpaka sasa hivi wanazo 6 na nyingine bado ziko kwenye uzalishaji. Lakini sasa kiujumla kabisa Russia wana submarine zaidi ya 70 na nishati yao au injini zao ni za nuclear zote, yani injini zao nyingi zinakuwa za nuclear. Na hizi submarine 70, kuna nyingine zilikuwepo tangu za enzi za Usoviet, lakini kuna nyingine mpya mpya kama hii Kazan yenyewe, hii sio ya zamani, sema ni ya Soviet, hii imeingizwa kazini mwaka 2017. Kwa nini jeshi la wanamaji la Russia lina nguvu pia? Ukiongelea majeshi makubwa duniani huwezi ukaacha, itakuwepo Marekani itakuwepo, lakini Warusi pia wapo. Kwa sababu gani? Wana meli nyingi sana kama nilivyosema, submarine zaidi ya 70, nyingine zina uwezo wa kupiga makombora kama Bulava, kama hii Borei class hizi za jamii ya Borei zenyewe zinapiga zaidi ya zinaweza zikapiga zaidi ya makombora haya ya Bulava ambayo ni makombora ya nuclear na ni makubwa, yanaenda mbali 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 sana. Lakini mbali na hapo wana ile carrier, aircraft carrier, ile meli ya kubeba inakuwa kama uwanja wa ndege ya kubeba ndege za kivita. Hii sasa hawana nyingi, wenyewe wana mmoja, wakati Marekani wenyewe wana zaidi ya 10. Lakini unakuja unaangalia destroyer wanazo zaidi ya 4. Unakuja unaangalia corvettes zinakuwa ni ndege ndogo, ni meli zile ndogo ndogo, zinakuwa sio kubwa sana, ndogo ndogo tu za kushambulia wenyewe. Meli ndogo zile wanazo kama 80, lakini kuna nyingine kama frigates zile. Frigates ndo hizi sasa nimeshasema wanazo ngapi, lakini kuna destroyer wanazo, wana cruisers ndo kama hizi zinakuwa zinasindikiza, sio kushambulia sana. Kwa hiyo wana jeshi ambalo la Navy ambalo ni kubwa sana, kubwa sana, ambalo ni la kuangalia kwa jicho jingine. Lakini pia Ulaya ukiangalia Uingereza naye kwenye jeshi la maji yuko vizuri, ana historia hiyo, kwa wale ambao wanafahamu historia wanajua. Uingereza ana historia nzuri sana, Ufaransa naye sio mbaya. Kwa hiyo ni hivyo, hizi ndio ambazo ni meli ambazo zilifika CUBA na huo ndio uwezo wake. Lakini meli nyingine sasa ziko njiani zinakuja na zitakuwepo kwa mwezi huu mpaka Juni 17 inavyosemekana zitaendelea kuwepo, lakini muda bado unasemekana zitaendelea kuwepo zaidi, ambazo zitatoka hapa CUBA zitaenda kumalizia safari yake Venezuela. Hapo baada ya kufika Venezuela napo zitatoka sasa, zitaanza kurudi sasa hapo, kama zitarudi Urusi, maana hizi ni meli ambazo tunajua hizi nyingine zina uwezo wa kukaa, yani mission za mbali zikakaa hata zaidi ya mwaka, miezi 6. Mfano hii tunaiona hii frigate hii ilikopo South Africa hapo Cape Town kwenye mazoezi ya pamoja ya South Africa, China na Urusi, ilikopo Cape Town hapo mwezi Februari mwaka huu kwenye hayo mazoezi ya pamoja. Kwa hiyo unaweza ukaona ni meli ambazo zinatumika kiasi gani na zinatembea umbali gani. Sasa kutoka Cape Town mwezi huu tu, mwezi wa pili, lakini zimekaa muda huu tena zimefika huko. Unaweza ukaona ni meli ambazo zimekuwa zinatembea sana ukifuatilia operation yake.
Get in the know, come on and get